Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba mosi, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Chadema yaiweka kiporo hoja ya matokeo uchaguzi serikali za mitaa. Lakini ukurasa 12, kinachoathiri utimamu wa afya ya akili kwa watoto ndani ya gazeti lako la Mwananchi. ATCL yarejea anga la Afrika Kusini baada ya siku 1880. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni fursa zinavyopasua vichwa marais East Africa. Lakini hofu wafanyabiashara kupoteza mizigo yao ghorofa ya Kariakoo. Miaka 41 mapambano ya ukimwi, kasi yazidi kupungua. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari lenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wenye viti mitaa wa apa waonywa utozaji mihuri. Lakini Mpango Ndugulile alikuwa kiongozi mwenye nidhamu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni Rais Samia ahimiza umoja wa East Africa, na Biteko ataka waajiri wajali utu na ubunifu kazini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema walimu zaidi ya 800 kuajiriwa msingi huko Zanzibar. Biashara Tanzania na China yafikia trilioni 23. Kwenye gazeti lako la Habari Leo linakuletea habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Mzalendo lenye lina habari kubwa inasema Rais Dr. Samia atoa ahadi East Africa. Lakini Abdullah aeleza faida ujenzi wa magorofa ya shule 4. TMA yatabiri mikoa 11 kupata mvua kubwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mzalendo. Wapinzani walivyoisoma namba uchaguzi serikali za mitaa. Mongela adokeza vijana walivyohusika ushindi CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mzalendo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye lina habari inayosema Dr. Mpango azungumzia maisha ya Dr. Ndugulile. Dr. Mpango alielezea maisha ya Dr. Ndugulile, ofisa msajili hazina kidedea tuzo za NBAA. Na Rais Samia aeleza manufaa ya nishati safi East Africa, agusia ajira kwa vijana ili kuhakikisha ustawi wa watu wa ukanda huo. Maadhimisho ya miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki usipime. Lakini watendaji uchaguzi Arusha, Kilimanjaro na Dodoma wapatiwa mafunzo ya uboreshaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na gazeti bora lenyewe asubuhi ya leo lina habari inasema Rais Samia agusia ajira kwa vijana mkutano wa East Africa Arusha. Na Bashungwa akabidhi kazi ujenzi wa madaraja kwa wakandarasi Ushetu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari. MCD yanyakua tuzo tatu ikiwa mwajiri bora 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye magazeti nchini Tanzania, tunaangazia kwenye gazeti la Mwanahabari nasema Yanga yarudisha matumaini ligi kuu bara. Yanga yarudisha matumaini ligi kuu bara. Mashujaa ya Suluhu na Kagera Sugar 1-1 Lake Tanganyika. Lakini kimataifa Man United ya mnyatia Chunha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Mzize Baka Diarra kuwavaa MC Alger. Lakini Simba yajifua Mo Arena kukabili Constantine. Na kocha Ongala ajipanga kuinusuru KMC. Faisal Feitoto kocha wetu anataka makombe. Na Yondani sasa rasmi kutua Pamba Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika acha wawane. Hiyo ni habari ya kimataifa inaanza huku kuna Haaland na huku kuna Mo Salah. Lakini Mavambo ngoma picha limeanza. Mavambo na ngoma picha limeanza. Maajabu ya Yanga ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo kwenye michezo inaandika Simba yaipigia hesabu kali Constantine. Simba ipigia hesabu kali Constantine. Serikali yatoa neno Coastal Marathon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo naandika Yanga yazindukia Namungo, Basata yampongeza Mona Lisa, Serengeti Boys kuanza na Uganda CECAFA. Lakini kocha Simba Sport Club Fadlu aifungia kazi Constantine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.